Huku visa vya wizi wa mtihani wa KCSE vinapoendelea kuripotiwa nchini, Katibu wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang amewaonya wanaojihusisha katika visa hivyo, akisema kuwa wazazi wanachangia pakubwa hasa kwa kuwaruhusu wanafunzi kuwa na simu wanapoelekea shuleni.
Our biggest problem in our examinations are we adults, the parents in most cases, because when you hear people saying there is mobilization of resources to compromise our staff, the people who are mobilizing resources are not our staff, it is we as parents. And why are we mobilizing resources to try to compromise our examination if we have given an opportunity to our children to be in school for 4 years?
Katibu Kipsang pia amesikitikia visa vya mimba za mapema kwa watahiniwa mwaka huu, akidokeza kuwa idadi ya wanafunzi waliofanya mtihani wao hospitalini kutokana na mimba hizo imeongezeka mwaka huu ikilinganishwa na mwaka uliopita.
Compared with last year during our examination time, the numbers of kids who did their exam in hospitals this year went up. It's slightly higher than last year. And that is an indication that we must be able to deal with our social environment. We must deal with, there must be some hygiene both in our homes, because most of these pregnancies don't happen in schools.
Haya yanajiri huku idara ya DCI ikimkamata mshukiwa anayehusishwa na visa hivyo vya udanganyifu na kumzuilia katika kituo cha polisi cha Nakuru. Mshukiwa huyo anadaiwa kuuza mitihani katika mtandao wa WhatsApp na Telegram, mtandao ambao unaaminika kuwa na wanachama zaidi ya 8,500 katika ukurasa ule wa WhatsApp. James Mwangi, Undugu TV.